About Bongo TV.
Asante kwa ambao umeendelea kuifuatilia About Bongo TV. Karibu sana, mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Hii ni Connected ya About Bongo TV. Kama ni mara yako ya kwanza unaungana na mimi, hapo chini kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze hiyo. Alafu mbele yake pia kuna sehemu ya kengele, ibonyeze na hiyo ili kupata taarifa zetu kila siku na kwa wakati sahihi ili ujifunze mengi sana. Kuna moja kati ya taarifa ambayo imewashtua mashabiki wa Harmonize kutokana na kile ambacho amekiposti mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story, lakini pia kupitia WhatsApp status yake, ambayo kuna baadhi ya mashabiki wanafahamu kwamba wana namba zake, lakini pia yeye pia Harmonize amesave, si ndio? Lakini pia wale marafiki zake wakubwa pia wameweza kushare hizo hapo screenshot katika mitandao ya kijamii. Kupitia kurasa za mitandao ya kijamii ya Harmonize alichapisha picha za matokeo ya VVU, yani HIV nyumbani kwake. Majaribio hayo aliyapakia kupitia WhatsApp na Instagram, na alipokuwa akijaribu kuonyesha jinsi alivyo mwangalifu na mtindo wake wa maisha ya mapenzi. Baadhi ya mashabiki wenye macho ya tai waliona jambo hilo lisilo la kawaida kwenye moja ya majaribio hayo, yani kuna vipimo hivyo. Katika picha aliyoweka kwenye status ya WhatsApp ya Harmonize, laini moja iliyo wazi ilionekana juu na laini nyingine iliyofifia ilionekana chini. Picha hizo zilizosambaa kwenye mtandao wa Instagram na jarida kuu la sehemu tofauti tofauti na sehemu nyingine za majarida tofauti tofauti, hali iliyopelekea mashabiki wake kuibuka kuwa huenda mwimbaji huyo ameambukizwa virusi vya VVU. Shabiki mmoja alihoji, hata kujiamini kwa Harmonize nimeona kama vistari viwili, alafu huyo mbona anapenda sana kupima au hajiamini? Of course, so mara ya kwanza Harmonize amekuwa akiweka vipimo vya ugonjwa wa VVU katika Instagram account yake kwenye Insta story, amekuwa akipost na kuwaonyesha watu kwamba yupo salama, anawatoa hofu mashabiki zake. Sio kitu cha kustajabisha sana, kwa sababu ni kawaida na ni msanii kufanya hivyo. Sometimes huwaga anatafuta tu kuongelewa kupitia mitandao ya kijamii. Sasa mashabiki wa Harmonize wamepata mshangao kwa kile ambacho wamekiona kupitia vipimo hivyo viwili. Kimoja kinaonekana kama rangi nyekundu imeshawaka, yani kwa maana kwamba Harmonize ameathirika. Ndicho ambacho mashabiki wanasema hivyo kwamba imeonyesha ameathirika. Sasa Harmonize baada ya kushare kwenye Insta story yake aliandika na kusema single life is good, no stress, it is my birthday month. Ameandika hivyo. Unaona sasa hapa ni mwezi wake huu, mwezi wa yeye kuzaliwa. Hivyo ndo maana akaashiria kushare hizi picha za VVU. Labda ni utaratibu wake ambao huwaga anautumia mara zote kwamba kila anapofikia muda wa birthday yake huwaga anapima VVU. Sasa comment za mashabiki zilikuwa ni hizi hapa. Huyu mmoja amesema kijana kimoja kinaonyesha tayari kayakwaa, yani kimoja katika hivi vipimo vyake kinaonyesha kuwa Harmonize ameyakwaa, yani kwa maana ameathirika. Alafu huyu mwingine amesema taa nyekundu imeshamwakia. Huyu mwingine amesema mamae, kimoja kimesoma positive, alafu alikuwa anavuta mambo yake, kwa maana kwamba anavuta vitu vyake, waga anavuta siku zote. Huyu amesema positive nimeiona mstari miwili, wa mgonjwa huyo maskini, mwacheni avute bangi, ameandika hivyo. Huyu amesema kana ukimwi haka kateja. Hizo ni comment chache kuhusiana na hicho ambacho amekishare Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story, akionyesha kwamba vipimo vya VVU kwake viko salama. Ndio maana akaandika single life is good, no stress, it is my birthday, it is me birthday month, ameandika hivyo. Sasa ukiangalia katika vipimo ambavyo amevishare Harmonize ni kwa mbali sana, kama unavyoona hapo. Sidhani kama utaweza kuona kwa haraka kwamba kimoja kimeonyesha vistari viwili, kwa maana kwamba ameathirika. Hicho ni kipimo ambacho unaweka damu yako, baada ya hapo kinakuonesha kwa maana kwamba umeathirika na VVU au vipi. Ukiweka damu yako hapo vikisoma viwili, kwa maana kwamba umeathirika. Ukisoma kimoja bado wewe ni mzima. Sasa Harmonize kushare hivyo, ameweka story kwa mashabiki wengi. Unafahamu kwamba mastaa ni moja kati ya watu ambao waga wanapita sehemu nyingi, wanatembea na wanawake wengi sana. Ukizungumzia Harmonize, japokuwa alikuwa na Sara katika mahusiano yake, lakini pia ashakuwa na Jacqueline Wolper, lakini pia alikuwa na mahusiano na Kajala, lakini pia amezaa mtoto wake na mwanamke mwingine. Kwa hiyo mashabiki wameenda kureact na kumwambia kwamba Harmonize anajihofia, anajiogopa, kwa maana kwamba kila siku amekuwa akishare vipimo katika ukurasa wake wa Instagram, kwenye Insta story na sehemu tofauti tofauti, kwa maana kwamba kuwathibitishia mashabiki zake kwamba hajaathirika, ni mzima wa afya. Unafahamu kwamba ugonjwa wa ukimwi ni moja kati ya magonjwa ambayo yanaogopeka sana, kwa sababu mpaka sasa hivi hamna dawa yake. Kuna dawa tu ya kupunguza maumivu, lakini dawa ya kuthibitisha kwamba unapona ukimwi hakuna. Ndio maana kila mtu anakuwa anatahadhari sana na ugonjwa huu. Kata Harmonize kushare hivyo, anamuonesha kwamba anatahadhari sana na ugonjwa huu na hataki umpate, ndio maana ameshare hivyo. Sasa mashabiki wameenda kureact hivi kwa maana kwamba Harmonize ameathirika na nini, kwamba kuna mtu kaangalia vizuri kaona vimesoma viwili, lakini kiuhalisia ukiangalia hakuna kidude ambacho kimesoma vistari viwili. Ni ngumu sana kuona kwa hapa. Sijui shabiki ameona vipi, ameona kwa namna gani ambavyo yeye macho yake aliona.
Wewe mawazo yako ni yapi kwenye haya? Niandikia kwenye comment uniambie unafikiria nini, lakini pia una ushauri gani kwa Harmonize kushare hivi kila mara kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii akionyesha kwamba yupo salama na hajaathirika na hakuna kitu chochote ambacho kinamsumbua katika swala lazima la afya ya VVU, yani kwamba hana ukimwi na hajaathirika. Niandikie kwenye comment, alafu pia uniambie umefuatilia story mwanzo mpaka mwisho ukiwa wapi. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjibu burudani. Kama ni mara yako ya kwanza ulikuwa unaungana na sisi, bonyeza hapo chini alama imeandikwa subscribe, ibonyeze, alafu mbele yake pia kuna alama ya kengele, bonyeza na hiyo ili upate taarifa kila siku na kwa wakati sahihi. Kuna mengi sana kujifunza, kuna mengi sana kukwambia kupitia Connected Campus Talk, chocho za mitaa pamoja na copy and paste. Fuatilia About Bongo TV, like, subscribe, share. Vile vile usiache kubonyeza kengele yako. Karibu.
About Bongo TV.